Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimeingia kwenye jimbo kwenye vijiji 61 hakuna umeme hata kijiji kimoja. Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji 15 vina umeme. Hata Nguruka ambayo ilikuwa hawategemei kuwashwa umeme, Mheshimiwa Naibu Spika, umeme umewashwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa ukanda wa Ziwa walikuwa wanatumia maboti, walikuwa wanatumia meli ya Liemba. Leo barabara ya kilomita 250 kutoka Simbo mpaka Kalya, Mheshimiwa Rais amemwaga mapesa, mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hivyo tu, tunavyoongea ninayo bandari ya Sibwesa imekamilika, ninayo bandari ya Lagosa ina asilimia 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo barabara ya kutoka Uvinza mpaka Malagarasi tayari tenda imetangazwa, wakati wowote ujenzi unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo linameremeta namna hii. Nani kama John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Naibu Spika, hii inaonyesha nini? Mheshimiwa Naibu Spika, inaonyesha kwamba kama miaka 40 lilikuwa linaongozwa na wanaume lile jimbo, walikuwa hawawezi kuiomba serikali. Mwanamke amechukua miaka 4 kapiga magoti kwenye serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Leo jimbo mambo ni ng'aring'ari. Miradi 6 ya maji, Mheshimiwa Naibu Spika, yote inatoa maji. Mradi wa Nguruka, mradi wa Uvinza, mradi wa Kandaga, mradi wa Ilagala, mradi wa Kalya. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais akasema hapana, mama anafanya sana, pelekeni pesa mradi mkubwa wa maji Mwakizega. Leo mradi wa Mwakizega unatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli jimbo la Kigoma Kusini, Mheshimiwa Rais na serikali imetenda haki sana. Wanachotakiwa wananchi kumlipa rais ni kumpigia tu kura asilimia 100. Asilimia 100. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakuombea dua kule Mbeya ukashinde vizuri. Na kuombea dua kwa sababu wanawake wanaweza. Leo kwenye majimbo 214 ni majimbo 25 tu yanayotawaliwa na wanawake. Lakini wanawake, mwanamke anaweza kubeba miezi 9, anaweka mtoto tumboni, ananyonyesha, anamkuza mpaka anakuwa. Kwa nini ashindwe kuongoza jimbo? Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake tuna uwezo mkubwa, na ile dhana ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba asilimia 50 kwa 50 inapatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaombe wanawake mjiamini, mnaoweza kwenda kwenye majimbo nendeni, tuko imara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona hili niliseme kwa kujiamini kabisa. Kama mwanamke anaiangalia nyumba haitetereki, anashindwaje kuangalia wananchi? Anashindwaje kusimamia miradi ya utekelezaji? Anashindwaje mwanamke? Nani kama mwanamke jamani? Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie na la mwisho, lakini mawaziri wanaume msinichukie. Jafo usinichukie, lete pesa jimboni kwangu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie na swala moja la ugawaji wa majimbo.
Pokea zawadi kwanza.
Asante sana. Nimalizie swala moja, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ugawaji wa majimbo. Nimeona kwenye ratiba ya Tume ya Uchaguzi kwamba mwisho wa kuwasilisha vijiji, kata na majimbo ni tarehe 28 mwezi huu. Mimi nimuombe sana kaka yangu Jafo, jimbo la Kigoma Kusini liko kwenye mchakato wa kugawika tangu 2010. Ni jimbo kubwa, mwenyewe umekuja umeona. Sasa ningeomba sana mheshimiwa, kama inawezekana ligawike, kama haiwezekani acha, mwanamke naendelea kudunda tu, utaligawa 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, naunga mkono, nampongeza Rais kwa kazi nzuri anazozifanya, na mimi nataka niseme uongozi ni confidence. Rais Magufuli ana confidence. Alijua, alikuwa na malengo, akasema nitasimamia rushwa, nitasimamia maendeleo. Miradi mikubwa ya kimkakati tumeiona, miradi ya vielelezo tumeiona. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya nakushukuru sana na ninaunga mkono hoja.